Bunge la Israel Knesset limepewa siku 21 kumteua mtu atakayeweza kupata uungaji mkono wa kutosha ili kuunda serikali baada ya kiongozi wa upinzani Benny Gantz kushindwa kufikia makubaliano na waziri mkuu Benjamin Netanyahu juu ya kuunda serikali ya dharura. Rais Reuven Rivlin amelitaka bunge la wajumbe 120 kutekeleza jukumu hilo, lakini wachambuzi wanasema kutokana na mgawanyiko mkubwa katika bunge huenda ikawa vigumu kumpata mtu atakayeweza kuungwa mkono na wabunge 61 kuweza kuunda serikali ya mseto na hivyo kuhatarisha taifa hilo kutumbukia katika mzozo mbaya kabisa wa kisiasa katika historia yake. Wabunge wakishindwa kupata mtu, basi rais atalazimika kuitisha uchaguzi wa nne katika muda wa mwaka mmoja nchini humo. Mpango wa chakula duniani wa Umoja wa Mataifa WFP unaonya kwamba hali ya njaa na hasira katika miji mikuu mingi ya Afrika inaweza kugeuka na kuwa ghasia kutokana na hatua zilizochukuliwa na serikali kuwataka watu kubaki nyumbani ili kupambana na janga la ugonjwa wa COVID-19. WFP inaeleza hii leo kwamba kuna takriban asilimia 20 ya wakazi bilioni 1.2 wa Afrika ambao tayari wako katika hali ya mtapiamlo, ikiwa kiwango kikubwa kabisa duniani. Maafisa wa mpango huo wanasema mchanganyiko wa umaskini uliotanda kote barani humo, kutegemea chakula kinachoagiziwa kutoka nje na kupanda bei za chakula kutokana na janga la corona unaweza kusababisha hali ya hatari ikiwa serikali za Kiafrika hazitachukua hatua za haraka kukabiliana na matatizo hayo. Bei za hisa katika sehemu kubwa ya masoko ya fedha zilishuka hii leo huko Ulaya na Asia kutokana na kushuka kwa bei katika soko la Marekani la Wall Street jana kufuatia takwimu zisizo nzuri kuhusiana na uchumi wa Marekani. Matatizo haya ya uchumi hayakuwapatia motisha wafanyabiashara wa Asia, ambapo bei za hisa katika soko la Tokyo zilishuka kwa asilimia 1.3 na huko Hong Kong, Sydney kushuka zaidi. Hata hivyo, bei katika masoko ya Seoul, Shanghai na Singapore zilipanda kidogo kwa wastani asilimia 0.5. Takwimu za uchumi wa Marekani zinaonyesha jinsi hatua za kusitisha shughuli zote za biashara katika taifa kuu la uchumi zilivyoharibu uchumi. Kiwango cha biashara kimeshuka chini kabisa tangu kufika kiwango cha chini cha mwaka 1946 baada ya vita vya pili vya dunia, kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Biashara hapa Washington hapo jana. Chama tawala cha mrengo wa kushoto cha Rais Moon Jae-in wa Korea Kusini kimepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge uliofanyika jana. Chama chake cha Democratic kilinyakua ushindi kamili kuweza kutawala peke yake kwa mara ya kwanza tangu kuanza mfumo wa kidemokrasia nchini humo mwaka 1987 na kuwepo na idadi kubwa ya wapiga kura waliojitokeza licha ya corona, ikiwa inasemekana asilimia 66 ya watu wamepiga kura. Kabla ya kuanza kwa janga hilo, chama cha Moon kilitarajiwa kushindwa kutokana na kudorora kwa uchumi na jinsi alivyokuwa anajaribu kuleta mwelewano na Korea Kaskazini. Katika uchaguzi huo pia, kwa mara ya kwanza mtu aliyetoroka Korea Kaskazini, Thae Yong-ho, ameweza kupata ushindi katika uchaguzi huo kuwakilisha wilaya ya Gangnam. Kwa miongo kadhaa, Thae Yong-ho alitumikia serikali ya Pyongyang hadi kuwa naibu balozi wa nchi yake huko Uingereza kabla ya kuacha wadhifa huo mwaka 2016 na kukimbilia Korea Kusini.
Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba shirika la afya duniani WHO limesema hakuna ushahidi kwamba virusi vya corona ambavyo vimeambukiza zaidi ya watu milioni 2 kote duniani vilitengenezwa katika maabara.
美方对中国的 指 责完 全是捕风捉影、子虚乌有，不值一驳。
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Zhao Lijian amesema hayo wakati wa kujibu swali kuhusu shutuma kwamba virusi vya corona vilitengenezwa katika maabara mjini Wuhan, ambao ndio kitovu cha maambukizi yaliyoanza mwishoni mwa mwaka uliopita 2019.
美 方罔 顾事实、捕风捉影，对 中方进行 无端指责，是不负责任，甚至是别有用心的。连美国国内军控专家都表示质疑。
Zhao ameambia waandishi wa habari mjini Beijing kwamba maafisa wa shirika la afya duniani WHO wamesema mara kadhaa kwamba hakuna ushahidi kwamba virusi vya corona vilitengenezwa katika maabara.
中国 绝不接受并强烈 反对美方的指责。反观美方，近年来
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba serikali yake inajaribu kuchunguza iwapo virusi vya corona vilitengenezwa katika maabara mjini Wuhan, China.
甚至 声称如确有必 要，将恢复地下核试验。国际社 会应该高度 警惕美方 这种危险动向，敦 促 美方改弦更张。
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo Amesema Beijing inastahili kusema ukweli kuhusu kile wanachojua.
关于。